Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hii ni hatua kubwa sana. Baada ya kuwa na masijala ya ardhi, ina maana sasa kama alivyosema mkurugenzi, kama UCRT watatupa ushirikiano, ni rahisi sana sasa kuanza kupima maeneo ya kila mtu au ya mtu mmoja mmoja, na baadaye waweze kupata hati miliki. Na hii itawasaidia sio tu kutambua mipaka yenu, lakini pia inaonyesha kwamba unamiliki ardhi kiwango gani, na unamiliki ardhi ambayo hata ukienda kwenye taasisi za fedha utaweza kutambuliwa na hata kupewa mkopo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linahitaji pongezi, na labda hili ni waombe UCRT, pamoja na kwamba mkurugenzi ameshalisema, mimi naomba nikazie hapa kwamba wenzetu wa UCRT, hebu mlipe uzito wa hali ya juu. Hii jamii ya wafugaji inahitaji sana kuwa na maeneo.
Wakusanya matunda, wafugaji na wafugaji wakulima ili waweze kumiliki, kusimamia na kunufaika na ardhi. Kazi zilizofanyika mpaka hivi sasa katika bonde hili. Katika mpango wa matumizi bora ya ardhi, shirika kwa kushirikiana na idara ya ardhi wilaya limefanikisha upimaji wa ardhi ya vijiji na upatikanaji wa vyeti vya ardhi ya vijiji katika kijiji cha Mongo wa Mono, Endachini, Domanga, Eshkesh na Endanyau. Tumewezesha vijiji vyote vitano nilivyovitaja hapa juu kupanga mipango ya matumizi bora ya ardhi, lakini vile vile kuwezesha serikali za vijiji kutunga sheria ndogo za usimamizi wa mazingira na mali asili, kuboresha alama za mipaka za matumizi bora ya ardhi kwa kuweka mabango ya kudumu badala ya zile rangi za michoro katika vijiji zote husika. Shirika kwa kushirikiana na idara ya ardhi wilaya imefanikisha mchakato wa utoaji hati miliki za kimila kwa maeneo ya matumizi ya pamoja ya malisho na matumizi ya asili ya Wahadzabe katika vijiji vya Endachini, Domanga na Endachini.
Au kujikimu kimaisha. Shughuli hizo ni kama vile ufugaji wa asali, kilimo, biashara ndogo ndogo na uwindaji na ukusanyaji wa matunda kwa watu wa jamii za Kihadzabe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua hali hii, sisi kama halmashauri ya wilaya Mbulu kwa kushirikiana na wadau wetu wa Ujamaa Community Resource Team, yaani UCRT, tuliamua kwa pamoja kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi katika kijiji hiki na vingine vingi kwenye bonde la Yaeda Chini ili kulinda mazingira na kupunguza migogoro inayotokana na matumizi ya ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango huu ulianza rasmi mwezi Oktoba mwaka 2013 kwa halmashauri ya wilaya ya Mbulu na wadau wetu UCRT kutoa mafunzo mbalimbali juu ya umuhimu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi pamoja na sheria mbalimbali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.